Bonde la Suguta, eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu. Matukio ya huzuni yaliyojiri hapa Novemba mwaka 2012 daima yatasalia miongoni mwa wengi baada ya maafisa wa polisi kuuawa kikatili. Tangu tarehe ya matukio, jamaa wamekuwa wakisaka haki, haki ya wapendwa wao walioangamia. Lakini hii leo mizani ya haki iliwapa afueni mioyoni. Hakimu mkazi Benson Kapoya aliwahukumu Paul Ekuton mwenye umri wa miaka 21 na Yurian Elkao mwenye umri wa miaka 19 adhabu ya kifo.
Present offense cannot be underestimated in any way. Over 40 diligent officers lost their lives.
Wawili hao walipatikana na makosa ya wizi wa mabavu, mauaji na kumiliki silaha zenye thamani ya shilingi 150,000. Washtakiwa Yurian Elkao na Ewoi Losike wa umri wa miaka 16 walipatikana na bunduki aina ya G3 na risasi, huku Paul Ekutan akipatikana na kosa la kumiliki zaidi ya risasi 20 ikiwa mali ya serikali ya Kenya. Licha ya hakimu kuzuilia hukumu ya Ewoi Losike kwa kuwa ni mtoto, hukumu yake itatolewa tarehe 23 mwezi huu. Akitoa hukumu hiyo, hakimu Benson Hapoya alielezea jinsi mauaji hayo yalivyokuwa pigo kwa serikali ya Kenya na kusema kwamba wawili hao walistahili adhabu ya kifo. Kulingana na kiongozi wa mashtaka, bunduki walizopatikana nazo zilikuwa za maafisa wa vyeo vya constable ambao ni Benson Kangeredho, Anthony Ouma na Eric Mutuiri ambao wote waliangamia. Katika kujitetea, waliomba mahakama iwaonee huruma kwani walikuwa na majukumu ya kifamilia. Mudasia Muhambe, Citizen Nipashe, Wikendi.